Hebu tujuze Machange JR taarifa kubwa ambayo inamhusu Mo Dewji.
Kuna barua ambayo imetoka ya leo tarehe 4 mwezi wa 9 2025, bwana Mohamed Dewji kwa mara ya kwanza ameandika barua hii na kuomba kupumzika, sababu za msingi zikiwa kwamba ana muda mrefu yuko nje akiwa na majukumu tofauti tofauti ambayo ni ya kibiashara pamoja na majukumu yake binafsi ambayo yanamnyima muda wa kuwa karibu na timu. Hivyo basi ameamua yeye mwenyewe kwa kutumia kifungu ambacho nitakisoma hapa.
Ndio.
Kwa mujibu wa katiba na kanuni za kampuni, kwa ni mabano akaweka MEMAT ya Simba Sport Club Company Limited, ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited. Kwa hiyo rais wa klabu ya Simba atatokana na kampuni inayoitwa Mo Simba Company Limited. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuwa rais kama hatokani na kampuni hii ya Mo Simba Company Limited. Sawa sawa, eh?
Okay.
Lakini pia rais huyo anayetokana na kampuni hiyo sasa anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo nimeamua kumteua ndugu Cletus Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa kanuni ambazo zipo katika Simba Company Limited alafu na Mo Simba Company Limited ndio itakao kuwa inatoa mwenyekiti wa bodi, lakini pia imempa mamlaka mwenyekiti wa bodi kumteua mwenyekiti mwingine wa bodi ambaye atampendekeza yeye. Kwa hiyo viongozi ama wanachama wa Simba hawana haki ya kumchagua mwenyekiti wa klabu yao. Sijui kama tumeelewana mpaka hapo, eh?
Okay.
Lakini pia akaweka orodha pale ya watu ambao wamewachagua sasa yeye, wajumbe watakao kuwa pamoja na mwenyekiti Cletus Magori, ambaye wameweka pale Barbara Gonzalez.
Wajumbe
Miongoni mwa watu ambao nimefurahi sana kuwaona, niwe tu muwazi, ni Barbara Gonzalez, na ninazo sababu lukuki za kusema kwa nini nimefurahi kumuona kama mjumbe, lakini pia Hussein Kitali, lakini pia mzee wangu Azim Dewji, Rashidi Shangazi, Swedi Mkwabi, Zolea Chando na George Ruhango.
Babla.
Hao wote ni wajumbe. Kwa hiyo katika kanuni na taratibu ambazo Mo amezitumia, hawa ndio watu ambao wamewateua ili kuhakikisha kwamba wanaliongoza ili gurudumu la Simba Sports Club. Sasa hii imekuja kipindi gani? Hii imekuja kipindi ambacho Mo kama Mo yuko mbali na timu, lakini anahitaji mtu ambaye atakuwa karibu na timu. Na kuelekea dabi ya Kariakoo ina maana gani? Sasa kuna namna ambavyo dabi ya Kariakoo inakwenda kuwa bora zaidi, lakini pia inawezekana pia ikawa ni njia ya kutokea, kwa sababu tajiri ameshanusa viashiria vya hatari pia msimu huu, kama ambavyo Fadlu Davids ameanza kuvinusa na kuanza kutoa sababu kabla ya kuelekea katika msimu huu kwamba anahitaji mchezaji ambaye ni X factor ambaye atamsaidia kufanya maamuzi, na akamhitaji pia mtu kama Jayrutty aweze kuingilia kati katika hilo kumsaidia kupata mchezaji huyo, na hakusitasita, alitaja kabisa kwamba mpinzani wake namba 1 Young African ana wachezaji hao, na kitabanaisha kabisa mtu kama Pacome Pedro Zouzoua kwake yeye ni X factor, ni kaliba ya wachezaji kama hao wanahitaji. Sasa hii imekaaje? Mimi kwanza, kwa nini nimesema katika majina haya yote ni mtu mmoja ambaye nimefurahi sana kuona jina lake limerudi hapa, Barbara Gonzalez. Huyu dada anajua mpira na anajua fitna za mpira na anajua kuendesha mpira, na nitafurahi zaidi. Sasa hapa nisitafsiriwe vibaya na CEO ambaye yupo kwenye uongozi wa Simba sasa hivi. Nitafurahi zaidi nikiona Barbara Gonzalez amesogea pale juu kuwa CEO, aanze kuiendesha klabu, lakini pia awe katika daily activities za klabu, na ameprove hilo mara nyingi sana. Kwa nini nasema kwamba ni kipindi ambacho kinakuja kipindi kuelekea dabi ya Kariakoo, maboresho ya msimu yameanza mapema, lakini pia ustahimilivu wa wanasimba nao umeanza mapema na maneno mengi yameanza mapema. Kwa hiyo kwangu mimi mtu kama Cletus Magori kukaa kama mwenyekiti ni mpambanaji na ni mtu ambaye anaujua mpira na amekaa Simba muda mrefu sana, ana uwezo wa kufanya mambo mengi sana makubwa, lakini akishirikiana kwa karibu sana na Barbara Gonzalez wataenda kuleta ile bato nzuri kati yao wao na mtani wao wa jadi, kwa sababu Engineer Hersi amewanyanyasa sana Simba kwa muda mrefu.
Na ametumia akili kubwa sana kwenye na manyanyaso kweli, kwa sababu kwa Simba kulikuwa hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kufanya hayo manyanyaso toka alivyoondoka ndugu yetu kaka yetu Hans Poppe, Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi. Simba haikuwahi kupata mtu mwenye kaliba hiyo ambaye ana uwezo wa kubato to na to na mtu binafsi ili aweze kupata kile anachokitaka katika mpira. Na Simba imekuwa ikitamba sana, ikitanua mbawa na ikisimika ufalme wake kwa sababu ya watu kama hawa niliowataja. Lakini leo tunamuona Clatous Magori amekabidhiwa rungu kama mwenyekiti wa bodi. Lakini pia tunaona Barbara Gonzalez yuko ndani kama mjumbe. Kwa hiyo Mo yuko nje lakini yuko ndani, kwa sababu tayari ni ngumu kumtenganisha Mo na Simba, kwa sababu kumbe tulikuwa tunatafuta sababu nyingi sana kwa nini Mo, kwa nini, lakini katika maelezo yake kuna hizi kampuni mbili ambazo zimetajwa, ila kuna kampuni moja ambayo imetajwa kwamba hiyo kampuni ya Mo Simba Company Limited ndio inayotakiwa kutoa mwenyekiti, sio wakapige kura, sio wakafanya chochote kile, ila kampuni hiyo ndio itakayekuwa inatoa mwenyekiti, na amepewa mandate pia, anao uwezo wa kuchagua wajumbe wa bodi. Hii ina maana gani? Kuna sehemu kuna shida kidogo, nje ya mambo yote mazuri, ila kuna sehemu kuna shida kidogo, kwa sababu ukiangalia uhalisia unaona wanachama wa Simba ni kama wanaachwa nje ya mfumo, hawana sauti kwenye klabu yao. Sauti inatengenezwa na kampuni nyingine ambayo iko ndani ya Simba Sports Club, kitu ambacho bado kinahitaji majibu ambayo yanatosheleza. Na kwangu mimi ninajaribu kuendelea kufuatilia na nimeanza kuzungumza na vyanzo vyangu vya karibu kuweza kupata tafsiri bora zaidi ya hichi ambacho kimeandikwa, nje tu ya taarifa kwamba amekaa pembeni, lakini kuna hii hoja mpya ameizalisha hapa. Kumbe tayari kuna kampuni ambayo inatakiwa itoe mwenyekiti, whether mmemchagua ama hamjamchagua, hiyo kampuni ndio inatakiwa kutoa mwenyekiti, na kuna kanuni na kuna ibara na kifungu ambacho kinatumika, lakini pia kampuni hiyo hiyo kupitia mwenyekiti wake ndio itakaochagua wajumbe wa bodi. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo kuna viongozi wengine ni kama wamekaa pale juu kama geresha tu, lakini kumbe ndani ya uongozi kuna viongozi ama kuna taasisi ambayo imepewa mandate ya kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo kwangu mimi kuelekea dabi ya Kariakoo kuna vitu vikubwa na vinakwenda kutokea.
Sawa. Tukiwa hapo hapo kwa hiko ambacho umekizungumza, unafikiri Simba wote wameafiki? Maanake hapo kuna vifungu vimewekwa, na hivyo vifungu ambavyo vimewekwa hapo ni kwamba wote Simba kweli wamekubaliana kwamba mwenyekiti atoke huko, ama inakuwaje?
Sasa
Na hofu yako pengine ni nini kwa CEO ambaye yupo mpaka sasa?
hakuwa na power, hakuwa na nguvu, lakini pia hakuwa na ile confidence ya kutoka na kufanya mambo makubwa kama ambayo aliyofanya Barbara Gonzalez. Hilo ni jambo ambalo yani kuna mtu akitokea, yani muonekano wake na sauti yake ina authority na mamlaka, ndio kitu pekee alichokikosa. Kwa masuala mazima ya elimu, utendaji wake na vitu vingine, hilo ni jambo ambalo hauwezi kulidoubt. Lakini kuna ile sasa ndio tunazungumzia ile X factor ambayo kocha Fadlu alisema hata kwa hao ma CEO wawili, CEO na Barbara ambaye alikuwa CEO, kuna utofauti fulani, yani kuna kitu fulani cha ziada ambacho inawezekana katika utendaji wa ndani yuko vizuri, lakini kwenye zile PR za nje ni kitu ambacho Barbara alikuwa amekimudu kwa mapana marefu kabisa. Lakini yeye Barbara kuwa ndani ya bodi anaweza akawa ni chachu kubwa kumsaidia huyu CEO sasa hivi kuweza kuwa active na kufanya baadhi ya vitu ambavyo angetoka kuvifanya. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo zuri sana. Yaani kifupi niseme kwamba nje ya mambo yote ambayo yana ukakasi katika hii barua, lakini uwepo wa Barbara Gonzalez umenifanya niwe na kuiona Simba katika jicho lingine, kwa sababu ni mwanadada shupavu na katika mpira wa Afrika alikuwa ameshaanza kukita mizizi katika maeneo mbalimbali kama ambavyo tunamuona Engineer Hersi Said. Lakini pia wasiwasi wangu sasa unakuja hapa katika haya huu kakasi ambao umetengenezwa, namna gani ambavyo mwenyekiti wa bodi anatafutwa na mandate ama nguvu aliyopewa ya kufanya maamuzi tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafahamu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kuna sehemu kuna kama ka shida fulani hivi ambapo kwa sasa hivi hii barua wala haya ninayozungumza hayatakuwa na maana kwa watu wengi sana. Hayatakuwa na maana kwa watu wengi sana. Lakini tarehe 16 likitokea jambo lolote ambalo halitawapendezesha wao, watu wataanzia hapo kwamba kwa nini mwenyekiti ndo yaani kwa nini kwanza mwenyekiti wa bodi ana taasisi yake ambayo ni lazima mwenyekiti atokee huko, alihali akiwa ni mwenyekiti.
Huoni kwamba kuna mazingira ya kujitengenezea ufalme wa kudumu hapo, lakini pia mazingira ya kuwekeza kizazi fulani kikae ni kama ufalme fulani, yani tunaridhishana sisi wenyewe kwa wenyewe, na sisi ndo tutaamua kwamba Simba yetu tunaiendesha vipi. Na ikumbukwe Mohamed Dewji alishakutamka kwa kinywa chake kwamba alishawahi kuinunua Simba. Sijui kama waandishi wa habari mnakumbuka hilo. Sasa katika hizo kauli zote tunazidi kukusanya tu na kuunganisha dot. Inawezekana kweli Simba imeuzwa, lakini wana Simba hawajui kwamba Simba imeuzwa.
Okay.
Na inawezekana pia ndo sababu kwa nini hawasajili wanachama. Kwa sababu kwa klabu kubwa kama Simba ambayo ina wanachama wengi, kwa nini haisajili wanachama? Wakapata nguvu kutoka kwa wanachama kwa contribution wanazofanya kama ambavyo wanafanya Yanga. Kwa nini? Lazima kuna shida sehemu fulani. Unajua kuna vitu ambavyo hatuvizungumzi, lakini kuna changamoto fulani iko sehemu na watu hatuioni. Lakini yote katika yote tunasema tunasubiri mvua inyeshe ili tujue panaponyesha. Kwa sasa hakuna mtu atakayeona hii barua ina kitu gani. Hakuna mtu atakayezungumza hii barua katika engo hiyo ambayo unaifikiria wewe. Lakini kila mtu ataizungumza barua hii kwa kuona uzuri wa kile kinachoendelea na kile kinachotokea. Kwangu mimi binafsi, nje ya mambo mengine yote, barua nimeipenda kwa sababu ina mwanga fulani ambao unaonyesha nuru wale ambao wanaupenda mpira, wale ambao wanaipenda Simba, wale ambao wamesha prove thamani yake kuipambania Simba, mtu kama Barbara Gonzalez. Mimi niseme tu wazi kabisa, nimefurahishwa sana kuona jina la Barbara Gonzalez katika bodi ya Simba. Kwa nini nimefurahishwa? Ninajua hulka yake, ninajua fighting spirit yake kuhakikisha Simba inapata ushindi. Kwa hiyo wanachama wengi watakuwa wamefurahi kama mimi, lakini katika kufurahi hupo ni huko niwape angalizo, wakaisome tena ile barua wakiwa wametulia, wasiwe na njaa, wasiwe wameshiba sana, wawe katika hali ya kawaida tu, na wahakikishe hawana kiu. Wao wamekunywa maji wametulia, alafu wakaisoma ile barua wakiwa wametulia kabisa, bila kuhakikisha ya kwamba wana ugomvi na mtu yoyote. Waisome barua kwa utulivu na waielewe, alafu wajiulize, je, hii ndo Simba yetu?